Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf. Innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila. Hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'nakum wa akhawatukum minar radaa' wa ummahatu nisaikum wa rabaibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihin fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum wa halailu abnaikum alladhina min aslabikum wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad salaf inna Allaha kana ghafuran rahima. Tuko kwenye sura ya 4, Suratu Nisa, na leo tunasoma kuanzia aya yake ya 22. Inasomeka: wala tankihu ma nakaha abaukum minan nisai, wala msioe walioolewa na baba zenu katika wanawake. Kama baba keshaoa, wewe mtoto huruhusiwi kuoa hapo tena. Illa ma qad salaf, isipokuwa Allah atasamehe hayo mliyofanya kabla ya Uislamu. Yani mpaka umekuja Uislamu, watu wakaingia katika Uislamu, wengine wanao wake wa aina hiyo, baba yake kafa akaoa mjane wa baba yake. Kwa hivyo hawa Allah kawaambia kilichokushapita kasamehe, bimaana hakutaka ndoa hizo zivunjwe, watu waachane, kaambia basi, lakini kuanzia sasa ni haramu mtoto kuoa mwanamke ambaye alishaolewa na babake na likapatikana lile tendo la ndoa. Innahu, hakika kufanya hivyo, kana fahishatan, unakuwa ni uchafu, wa maqtan, na ni jambo linalochukiza sana mbele ya Allah, wasaa sabila, na ni njia mbaya watu wastaarabu kupita njia hiyo. Hurrimat alaikum ummahatukum, hurrimat alaikum ummahatukum. Hii ni orodha ya wanawake ambao Muislamu ni haramu kuwaoa. Hurrimat alaikum, mmeharamishiwa nyinyi Waislamu, ummahatukum, kuoa mama zenu, wa banatukum, na mmeharamishiwa kuoa watoto wenu, yani mabinti zenu, wa akhawatukum, na mmeharamishiwa kuoa dada zenu mliozalikana pamoja, sawa sawa, awe ni dada baba mmoja mama mmoja, au baba mmoja peke yake, au mama mmoja, ni dada yako, haramu kumuoa. Wa ammatukum, na ni haramu kuoa shangazi zenu, yani ndugu wa baba zenu, ni wazee wenu pia hamruhusiwi kuoa. Wa khalatukum, na ni haramu kuoa mama zenu wadogo. Khala ni ndugu wa mama, amma ni ndugu wa baba. Wa banatul akhi, pia mnaharamishiwa kuoa mabinti wa ndugu zenu. Yani wewe una kaka yako kazaa watoto, watoto wa kaka yako na wewe ni wanao, huwezi kuoa. Wa banatul ukhti, na watoto wa dada zenu. Wewe unaye ndugu yako au dada yako wa kike, mtoto wake pia ni mwanao, huwezi kuoa. Wa ummahatukum allati arda'nakum, munaharamishiwa pia kuwaoa mama zenu waliokunyonyesheni. Ulipokuwa mchanga, pengine mama yako mzazi kafa, au alikuwa yuhai, Akakupeleka kwa mnyonyeshaji mwingine, ukanyonya maziwa yake, ukakuwa kwenye uchanga wako kwa maziwa ya huyo mama. Ukishakuwa mkubwa, usije ukamind ukasema huyu nitamuoa, madam kakunyonyesha ukatononoka kwa maziwa yake, ni mama yako, haramu kumuoa. Wa akhawatukum min arradaa, pia ni haramu kuoa dada zenu wa kunyonya. Yaani wewe na mtoto wa kike hata kama si ndugu yako, lakini mmenyonya ziwa moja uchanga wenu, huyu ni dada yako wa kunyonya, unamuheshimu kama unavyomheshimu dada yako shakika, haramu kumuoa. Wa ummahatu nisaikum, pia mnaharamishiwa kuoa mama wa wake zenu, bimaana wakwe zenu. Huwezi kwamba ushaoa mtoto ukasema na mama yake nitamuoa. Mama wa mkeo ni mama yako pia, huruhusiwi kumuoa. Warabaibukum allati fi hujurikum, pia hamruhusiwi kuoa watoto wenu wa kambu. Umeoa mke kazaa mtoto sehemu nyingine kwa baba mwingine, kaja naye anakulia nyumbani kwako, au hata kama hakukulia nyumbani kwako, lakini ni mtoto aliyezaliwa na mwanamke ambaye wewe ushaingiliana naye, mtoto wake anakuwa na wewe ni mtoto wako, huruhusiwi kumuoa. Mtoto wa mkeo uliyemuingilia haifai kumuoa. Min nisaikum allati dakhaltum bihinna, yani warabaikum allati fi hujurikum, mnaharamishiwa kuoa wanakambu wenu walio chini ya ulezi wenu, bimaana ukiwa na mama yake ndo unaye na mtoto wake. Watoto wa kambu ambao min nisaikum, wamezaliwa na wake zenu, allati dakhaltum bihinna, ambao nyinyi mmeshaingiliana nao. Mama yake huyo binti wewe ushalala naye, kwa hiyo binti yake huwezi kuoa tena. Fa in lam takunu dakhaltum bihinna, kama hawa mamama hamkuwahi kuingiliana nao, yani ulioa mama halafu haikupatikana tendo la ndoa, ndoa hiyo ikavunjika, unaweza kwenda kuoa mwanawe. Kama mama hujalala naye, mtoto wake unaweza ukaoa, lakini kama mama ushalala naye, mwanawe anaharamika, huwezi kuoa tena. Fala junaha alaikum, hakuna kosa kwenu kuwaoa watoto wa wake ambao mmewaoa bila ya kufanya dukhuli. Watoto wa wake zenu ambao hamjaingiliana nao, sio dhambi kuwaoa. Unaweza ukamuoa mtoto baada ya kuvunja ndoa ya mama yake ikiwa hujamuingilia. Wahalailu abnaukum, pia ni haramu kwenu kuoa watalaka wa watoto wenu. Mwanao kaoa kaacha, aliyeachwa na mwanao huwezi kwenda kumuoa. Halailu abnaikum, wanawake wajane walioachwa na watoto wenu wa kiume. Mababa msende kuwaoa, wanakuwa ni wakwe zenu sawa sawa na wanenu, msiwaoe. Abnaukum alladhina, watoto wenu ambao min aslabikum, mmezaa wenyewe kutoka kwenye migongo yenu. Wa antajma'u baina al-ukhtaini, pia ni haramu kuwachanganya madada wawili kwenye ndoa wakati mmoja. Yani haramu kuwa na mitala ya wake wawili ambao ni ukoo mmoja, nasabu moja. Umeoa dada ukachukua na ndugu yake hapo hapo, wakakaa ukewenza mtu na ndugu yake, hii ndo haramu. Kama kafa mmoja kwenda kuoa mdogo wake inaruhusiwa, lakini kuwachanganya kwenye mitala pamoja wakasigana kwenye ukewenza, huu udhalilishaji, hairuhusiwi. Illa ma qad salafa, akarudia tena Allah, isipokuwa hayo ambayo yamepita nyuma kabla ya kushuka maagizo haya. Ina maana wakati Uislamu unaleta maagizo haya, wako watu wanao wake wa aina hizo. Sasa wameambiwa hao wanavumiliwa, lakini baada ya hapo wasifanye tena kitu hicho. Inna Allaha kana ghafuran rahima, hakika Allah ni mwenye kusamehe na ni mwenye rehema.
Lamma ausa taala bihusni muasharati alazwaji, baada ya Allah kutuhusia kukaa vizuri na wake, kuwa na maisha mazuri na wake. Wahadhara min idhaihinna, na akatutahadharisha Allah kuwafanyia maudhi yanayoepukika. Makusudi unamfanyia maudhi mke, tumetahadharishwa kufanya kosa hilo. Au akli muhurihinna, au kula mahari yao. Ametutahadharisha Allah wanaume kula mahari ya wanawake, au amewatahadharisha mawalii, wazee, mawalii wa mtoto wa kike kuyala wao mahari ya wanawake. Aqabahu, baada ya mafunzo hayo hapa Allah amefuatisha bidhikri almuharramati minan nisai, amefuatisha kututajia wanawake walioharamishwa kuolewa na Waislamu, allawati, wanawake ambao la yajuzu zawaja bihinna, haijuzu kuwaoa wanawake hao, bisababi alqaraba au almusahara au alradhaa. Vikwazo ni vitatu. Kuna ambao ni haramu kuwaoa kwa sababu ya nasabu, kule kuzalikana kwenu mko karibu kwenye nasabu. Na kuna ambao wanaharamishwa kuwaoa bilmusahara, kwa sababu ya maingiliano ya ndoa. Kama hivyo wewe umemuoa mwanamke, kilichozaliwa na mwanamke huyo kitakuwa kimeharamika kwa sababu ushatangulia kwa mama. Au radhaa, au sababu ya tatu itakuwa ni kizuizi cha undugu wa kunyonya. Hivyo ni vikwazo vilivyopelekea Allah aweke restriction kidogo, udhibiti. Mwanamke kama huyu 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 huruhusiwi kumwoa. Allah amesema wala tankihu ma nakaha abaukum minan nisai, wala msioe wale waliokwisha kuolewa na baba zenu katika wanawake, illa ma qad salaf, isipokuwa hayo yaliyokushapita huko nyuma mlokushafanya kabla ya kupewa maagizo haya. Sababu ya kushuka hii aya inasimuliwa kwamba lamma tuwufia Abu Qais ibn al-Aslaf ibn al-Aslat, alifariki mtu mmoja anaitwa Abu Qais ibn al-Aslat, wa kana min salihi al-ansari, alikuwa ni sahaba huyu, mtu mwema sana katika watu wa Madina. Kafariki akaacha mjane au kizuka kwa lugha yetu. Kizuka huyu wa bwana Abu Qais, khataba ibnuhu Qaisun imra'ata abihi, mtoto wa huyu marehemu, mtoto wa kiume, kenda kumposa huyo mamake, mjane wa babake, kizuka wa babake, kenda kumposa, kataka amuoe. Naonyesha baba alichukua mtoto kichinchiri hasa, na mtoto naye akaona hapa mimi hii siachi mali, baba kaondoka na rithi nachukua. Faqalat, huyu mama akasema, inni a'uduka waladan, mimi ninakuhesabu wewe kama mwanangu, usinivunjie heshima. Lakini mimi ati Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, sitaliachia hivi hivi hili swala, nitamwendea Mtume sallallahu alayhi wasallama, astaamuruhu, nende nikamtake maoni yake juu ya suala hili. Faatatu, yule mwanamke akenda kwa Mtume, maana ni baada ya Uislamu. Uislamu umekuja, mambo mengine kiakili tu yanaonekana hayaelekei. Kwa hiyo mtu mwenyewe kwa akili yake, hili jambo mbona halielekei? Unakuja wewe mtoto kuniposa mimi na mie ni mamako, mke wa babako, lakini nitakwenda kulizungumza hili kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yule mwanamke akaenda kweli kwa Mtume.
Fa akhbarathu, akamjulisha kilichojiri, nimefiwa na mume, mtoto wa mume wangu anakuja kuniposa mimi, anataka anioe. Fa anzala Allahu, Allah akateremsha aya hii. Jamani, Mtume hakusema kitu kabla ya kutoa rai yake kichwani, akaletewa jawabu ya mtihani huo. Allah akashusha hiyo aya, wala tankihu ma nakaha abaukum minan nisai, enyi waumini musioe waliokushawahi kuolewa na baba zenu katika wanawake. Baba kalala hapo hapo na we mtoto ukalale, heshima iko wapi? Wala tankihu ma nakaha abaukum minan nisai illa ma qad salafa, wala musioe waliokushawahi kuolewa na baba zenu katika wanawake, isipokuwa hayo yaliyokushapita ndio yamepita. La tatazawaju ma tazawaja abaukum, nyinyi waumini wanaume musioe wanawake ambao wameshaolewa na baba zenu, minan nisai, katika wanawake. Lakin ma sabaka, lakini hayo yaliyokushapita mlokusha kufanya kama hivi kabla, Allah anayaachia. Faqad afa Allahu anhu, hayo Allah kayaachia, kayasamehe. Hajasema ndoa hizo za aina hii nazibatilisha, achaneni nao, itakuwa panatengenezeka tatizo jingine, watu washazaa nao watoto, sasa patatengenezeka tatizo jingine. Akaambia lilokushapita si ndwele, tugange yajayo. Innahu, hakika ya mtoto kuingia nyumba ya baba yake, kana fahishatan, hili ni jambo chafu, huu ni uchafu. Wa maqtan, na ni jambo linalochukiza mno. Maqtun manake ni chuki iliyopitiliza. Almaqtu albughdhu shadidu, ni chuki iliyopitiliza, chuki kubwa, yani nimechukia sana. Liman taata alqabiha, chuki hii ni kwa yule mtu anayekwenda kufanya jambo ovu. Wakana alarabu, na walikuwa Waarabu, yusammuna zawaja rajuli mraata abihi, Waarabu walikuwa wanaiita ndoa ya mtu aliyemuoa mke wa baba yake. Wenyewe Waarabu wale wenye akili walikuwa wanaita nikahul maqt, ndoa inayochukiza. Yani ndio kwa sababu baba kafa tu, ingekuwa yuhai kamwacha tu, wewe ukenda ukaoa, akajua mwanangu analala pale nilipolala mimi, kweli pana heshima. Kwa hiyo ni jambo linalochukiza, sio ustaarabu. Innahu kana fahishatan wa maqta, kitendo hiki ni uchafu, ni miongoni mwa mambo ya fawahish. Wa maqta, na ni jambo linalochukiza sana, ni chuki kubwa ya Allah unapata ukifanya hilo jambo. Fa inna nikahahunna, hakika kuoa wake walioolewa na baba zenu, amrun qabihun, ni jambo baya. Qad tanaha fil qubhi, limepitiliza katika ubaya wake, washanaa, na uovu. Si kitendo kizuri, si ustaarabu. Na nyinyi mmeletewa dini ya ustaarabu na heshima, hampaswi kuishi maisha hayo. Wa balagha dhirwata alaliya, kitendo kama hichi mkifanya huwa kimefikia kiwango cha juu, min alfadaa walbashaa, kiwango cha juu kabisa cha uovu, aibu, yani ni kituko cha mwaka unafanya. Idh kaifa yaliqu bil insani, kwa sababu inafananaje kwa mwanadamu an yatazawaja mraata abihi, ende akamuoe mke wa baba yake, inafananaje? Hata kama huyo mwanamke awe sio mama yako wewe aliyekuzaa, lakini ni mke wa baba yako, inafananaje binadamu akaoe mke wa baba yake? Wa an yaluha baada wafatihi, akae naye kindoa baada ya kufa kwa baba yake. Wa huwa au wahia mithlu ummihi, mwanamke aliyelala na baba yako ni mama yako.
Kwa hiyo uwe na adabu na heshima, huwezi kuoa mama yako. Wasaa sabila. Alafu pia jambo hili ni ustaarabu mbovu, njia mbaya watu kupita hii. Bisa dhalika nikah alqabih, ndoa mbaya kama hii ni mbaya, ndoa mbovu kama hii ni mbaya iliyoje, ambayo ni ndoa chafu. Wabisa tariqan, na ni njia mbaya sana watu kupita njia hii. Thumma bayyana taala, kisha akabainisha Allah mtukufu almuharramatu minan nisai, wanawake ambao kwa mu'min inakuwa ni haramu kuwaoa. Faqala, akasema hurrimat alaikum, mumeharamishiwa enyi waumini, ummahatukum, mama zenu, mama mzazi au huyo mama ambaye ni mke wa baba. Akishakaa katika nafasi ya kuwa ni mama yako, ni haramu kwako kumwoa. Hurrimat alaikum nikahal ummahati, mmeharamishiwa nyinyi wanaume waumini kuwaoa mamama zenu. Wa shamli lafdhi, tamko mama zenu linajumuisha aljaddati, mama na ascendance yake na descendance yake, yani mama mwenyewe na mama yake mama. Japo hapa kwetu utamaduni wetu mama yake mama au mama yake baba tunamwita bibi, tunamtania, na bibi naye anakuja kukichum kichuchulu chake asema, hey, mume wangu bwana, unaona. Lakini yule mama wa mama yako anakaa nafasi ile ya mama. Wewe ni tawi, asili yako ndo yule yule, kamzaa huyu, huyu kakuzaa weye. Kwa hiyo ile nasabu ya kwenda juu kwa mama na kwa baba, wewe pia inakuwa ni mahrim zako, wazee wako. Kwa hiyo mabibi wanaingia min qibali al-abi au al-ummi, mabibi wa upande wa baba na mabibi upande wa mama, wote wanakuwa ni mahrim zako, huwezi kuoa. Wa banatukum, na watoto wenu wa kike, mabinti zenu, yani mama zenu ni haramu kuoa na mabinti zenu ni haramu kuoa. Wa shamlu banati al-auladi, na mjumuiko wa watoto au mabinti. Al-auladi ni kilichozaliwa na hao mabinti. Wa in nazalna, na kushuka chini, mtoto wako mwenyewe aliyezaliwa na mtoto wako aliyezaliwa na mtoto wa mtoto wako, we wote ni wanao. We hapo utakuwa ndo asli, chini ni matawi yako yanashuka. Imefahamika hiyo? Kwa hiyo kuanzia mtoto na kinachoshuka huko chini kwako wewe kinakuwa ni haramu. Wa akhawatukum, mmeharamishiwa pia na madada zenu, dada mliyetoka pamoja, yani shaqiqatan kanat au li abin au li ummi, sawa sawa dada huyu awe baba mmoja mama mmoja, au awe dada baba mmoja tu mama kila mtu wake, au awe ni dada wa mama mmoja baba kila mtu wake, wote ni dada zako, mmetokana na asili moja, iwe ya kuumeni au ya kuukeni, hawafai weye kuoa dada zako. Wa ammatukum, pia mnaharamishiwa kuoa ndugu wa baba zenu, mashangazi, ndugu wa kike wa baba zenu, haramu kwenu kuoa. Yani akhawatu abaikum, ammatu hawa ni dada au ni ndugu wa kike wa baba zenu, hawafai nyinyi kuoa. Wa akhawatu ajdadikum, au wale madada wa babu zenu, yani ndugu yake babu wa kike. Zamani watu walikuwa wanaoa katika umri mkubwa, na wakioa wanaoa watoto wadogo wanazaa.
Kwa hiyo inawezekana kuna mama yako au shangazi yako kwa umri mnafanana, mtoto wa babu yako, lakini umri mnafanana, ukamaindi, bado hajawa halali kwako, kwa sababu huyu ni ndugu yako au ni mzazi wako kwa nasabu, ni ndugu wa baba yako. Amma tu ni shangazi, ndugu wa kike wa baba yako, haifai kumuoa pia. Wa banatul akhi wa banatul ukhti, pia mnaharamishiwa kuoa mabinti wa kaka zenu na mabinti wa dada zenu. Kaka yako ana mabinti, hawa we ni wanao. Dada yako ana mabinti, hawa we ni wanao. Kwa hiyo watoto wa kike wa kaka, watoto wa kike wa dada, wewe huwezi kuoa, ni watoto wako pia. Yani bintul akhi, binti wa kaka yako, wa bintul ukhti, na binti wa dada yako. Sawa sawa kaka kakuzidi umri au kaka mdogo wako, au dada aliyekuwa kakuzidi umri wa juu yako au dada chini yako, mwanawe huwezi kuoa, na wewe pia anakuwa ni mwanao. Wayadkhulu fihinna auladahunna, pia wanaingia hapo kwenye watoto wa kaka na watoto wa dada, kinachozaliwa na hao pia wewe huwezi kuoa, watakuwa ni wajukuu zako, watoto wako. Wa haulai, hawa waliotajwa hapa mpaka hapa, almuharramatu binnasabi, uharamu wao kwako unakuja kwenye nasabu yenu ni moja. Hawa ni wako wa karibu, huwezi kufanya nao mahusiano kama hayo ya kimapenzi. Wahunna, na hawa kama taqaddama, kama ilivyotangulia, alummahatu watakuwa ni mamama, walbanatu au watakuwa watoto kwako, walakhawatu au watakuwa madada, walammatu watakuwa mashangazi, walkhalatu watakuwa ni makhalo au mamama wadogo, banatul akhi au mabinti wa kaka, wa banatul ukhti au mabinti wa dada. Hawa wanahusiana na wewe kwa nasabu, hawafai kuolewa na wewe mwanamme wa Kiislamu. Thumma sharaa taala, kisha akaendelea Allah kutupangia fi dhikri almuharramati, kututajia wanawake walio haramu, min arradaa, kwa kupitia kunyonya, mmenyonya ziwa moja. Faqala, Allah akasema, wa ummahatukum allati arda'nakum, nyinyi Waislamu mnaharamishiwa kuwaoa wale waliowanyonyesha, mamama waliowanyonyesha. Kwa hiyo kama wewe ulinyonya ziwa la mama fulani udogoni kwako, ukishakuwa mwanamme sasa, usije ukampenda ukasema nitamuoa huyu, ni mama yako kakunyonyesha. Maziwa ndo chakula cha kwanza kinachokamilisha umbile la binadamu baada ya kuja duniani. Tumboni ukiumbwa, Allah anakutengeneza kwa vile anavyotumia mama katika chakula, kinywaji na vinginevyo. Lakini ukizaliwa bado dhaifu na kuna mapungufu, makamilisho ya kukua kwako yanapitia chakula cha awali, maziwa unayonyonya. Na ndio maana tunakatazwa sana watoto wachanga kuwanyonyesha maziwa ya wanyama. Ukimnyonyesha chakula cha kwanza mtoto wako mchanga maziwa ya ng'ombe, yani kuna silka fulani za king'ombe ng'ombe unamtayarisha nazo, kile chakula bado kinaendelea kuumba vitu mwilini mwake. Anywe maziwa ya mama. Kama hakupata ya mama yake mzazi, hana maziwa, basi apatikane binadamu mwingine mnyonyeshaji amnyonyeshe. Sasa maziwa ya mama aliyekunyonyesha yamekutengeneza wewe ukawa mtu. Sasa huyu kwako anakuwa ni mahrim, huwezi kumuoa. Wa ummahatukum allati arda'nakum, na wale mama zenu ambao wamekunyonyesheni. Anakuwa ni mama kwa sababu kakunyonyesha ulipokuwa mchanga. Lakini siku hizi watu wazima wananyonya maziwa ya wake zao. Yaani mtoto anakosa msosi, baba kayanyonya yote. Tunasikia huko mikoa mingine watu wanalalamika, Mababa wanachubua kweli kweli maziwa ya watoto. Wa akhawatukum min arradhaa, pia mnaharamishiwa kuoa madada zenu wa kunyonya. Yani mama aliyekunyonyesha weye, ziwa hilo hilo la huyo mama kanyonyeshwa na binti. Weye mwanamme na binti mmenyonya ziwa moja, kwa hiyo mmekuwa kutokana na material moja. Huyu binti mliyenyonya pamoja anakuwa kwako ni dada wa kunyonya. Mama atakuwa ni mama yenu wa kunyonya, kakunyonyesheni. Nyinyi mlionyonya mtakuwa mmepata undugu kwa kupitia kunyonya. Mmefahamiana? Kama mmenyonya ziwa moja, tayari anakuwa ni dada yako, kumuheshimu ni mahrimu yako, huwezi kumwoa. Nazzala Allahu ar-radaa manzilata nasabi, Allah ameliweka hili tendo la kunyonya nafasi ya nasabu. Yani hata kama umeenda kunyonya kwa Mchina huko, sio hapa kwenu Uswahilini, Mchina kakunyonyesha au mzungu kakunyonyesha, anakuwa ni mama yako tayari. Na aliyenyonyeshwa na mzungu yule yule au Mchina yule yule, wewe anakuwa ni ndugu yako wa kunyonya. Mmefahamu hivyo eh? Haya, nazzala Allahu ar-radaa, Allah ameiweka hii radhaa, kaliweka hili tendo la kunyonyesha manzilata nasabi, mahala panasabu, panatengenezeka undugu. Hata samma almurdiatu, mpaka akaitwa mwenye kunyonyesha umman, ni mama. Yani Allah kamwita yule aliyekunyonyesha ni mama yako wa kukunyonyesha. Wa ummahatukum min arradaa, musiwaoe mama zenu wa kunyonya, ni mama zenu wamekunyonyesheni. Maumbile yenu mlipokuwa wachanga yametengemaa kwa kupitia maziwa ya hawa mamama. Allah amemuita mnyonyeshaji ni mama wa yule aliyemnyonyesha. Liradhii, kwa yule mtoto aliyenyonya, yani kama harama alaika ummaka, kama alivyomuharamisha mama yako mzazi, allati waladatka, ambaye kakuzaa, kadhalika yuharrimu alaika ummaka, vivyo hivyo anakuharamishia Allah mama yako, allati ardaatka, ambaye kakunyonyesha. Aliyekuzaa ni mama yako na aliyekunyonyesha ni mama yako. Masala ya ilmu Allah mwenyewe anajua. Wakadhalika ukhtuka, pia hutakiwi kuoa dada yako, mina radai, ambaye udada wenu umepitia kunyonya, mmenyonya ziwa moja wewe na yeye, tayari mmetengenezewa undugu kwa sababu ya kunyonya. Kama undugu wa mliyezaliwa na mama mmoja baba mmoja, na pia umepatikana undugu kwa mliyenyonya ziwa moja, kwako hafai kuwa mke, ni dada yako. Walam tadhkuri alaya min almuharramati birradai siwa alummahati wal akhawati, aya hii haikutaja uharamu kupitia kunyonya zaidi ya kwenye mamama walionyonyesha na watoto walionyonya pamoja. Kwa hiyo ummahatu min arradaa wa akhawatu min arradaa, kuna mamama umama wao ni kwa sababu ya kunyonyesha, na kuna madada ambao udada wao baina yako na yeye ni kwamba mmenyonya pamoja. Waqad wadahat sunnatu annabawiya, lakini hii ni kwa upande wa aya. Aya imetaja hao tu, mama wa kunyonya na dada wa kunyonya, lakini tukija kwenye sunna ya Mtume, kwenye hadithi huko kumeongezwa vitu vingine kuhusiana na kunyonya. Waqad wadahat sunnatu nabawiya, sunna ya Mtume imeweka wazi, imechanganua zaidi, anna almuharramatu birradai sab'un, wanaoingia kwenye uharamu kwenye masala ya ndoa kwa sababu ya kunyonya ni wanawake saba. Saba hapa wametajwa mamama na watoto.
Lakini kwenye sunna imechanganua ni saba, kama huwa alhalu fi nasabi, kama ilivyo hali kwenye nasabu na kwenye kunyonya iko vile vile. Liqaulihi alayhi salam, tunasema haya kwa kutegemea kauli yake Mtume alayhi salam alivyosema, yahrumu min arradai, yanaingia uharamu kwa kupitia kunyonya, ma yahrumu minan nasabi, yale ambayo yanaingia kwenye uharamu kupitia nasabu. Kwa hiyo yale yaliyotajwa kwenye nasabu na huku kwenye kunyonya ndo vile vile. Kwa hiyo shangazi yako wa kunyonya, mama yako mdogo wa kunyonya, na kule tulikotoka si mmesikia ule mpangilio, na kwenye kunyonya pia inakuja vile vile. Hii kunyonyesha kuna hadhi kubwa sana kwenye ubinadamu na makuzi yao. Kwa hiyo kama yaliyo haramu kwenye nasabu inakuwa ni haramu kwenye arradhaa vile vile. Thumma dhakara taala, halafu baada ya hapo uharamu wa kupitia kunyonya, Allah akaendelea kutaja almuharramatu bilmusahara, wanawake ambao wanaingia kwenye uharamu katika masala ya kufunga na ndoa kwa sababu ya musahara. Na musahara ni huku kuoleana, familia hii imekwenda kuchanganyika na familia nyingine kwa ndoa. Kitendo hichi kinaweka obstruction, vikwazo. Aliyefanya hivi huku hapati tena ruksa ya kufanya hili na hili. Kikwazo ni musahara, mahusiano ya kiukwe. Faqala, akasema Allah mtukufu, wa ummahatu nisaikum, munaharamishiwa pia kuoa mama wa wake zenu. Mshaenda kuoa binti mbali, sisema hawa watu mimi sina mahusiano nao, isipokuwa hapa nimeoa tu. Kwa hiyo nimeoa huyu mtoto na huyu mama yake namtaka. Mama wa wake zenu haramu kuwaoa. Kilichokuharamishia mama ni kwamba ushalala na mwanawe. Umefahamu hiyo eh? Sasa huwezi ukala kuku na mayai yake, hairuhusiwi. Wa ummahatu nisaikum, na mnaharamishiwa enyi wanaume waumini kuoa mama wa wake zenu. Yani wakadhalika yuhramu nikahi ummi zaujati, inaharamishwa ndoa ya kumuoa mama wa mke. Sawaan, ni sawa sawa mama huyu dakhala bizaujati au lam yadkhul, huyu mke ambaye ni mtoto ni sawa sawa kwake kama huyu uliwahi kuingiliana naye au hukuwahi kuingiliana naye. Kwa kesi ya kuoa mtoto, umemuoa, umekubali, nimekubali, na kuozesha, nimemuoa, akawa mkeo. Kitendo cha kuwa huyu mkeo, wazazi wake na wewe ni wazazi wako pale pale. Imefahamika hivyo eh? Baba yake wewe baba yako, mama yake wewe mama yako, mama wa mkeo na wewe mama yako, na vile vile mke, mama wa mumewe na yeye ni mama yake, baba wa mumewe na yeye ni baba yake. Hairuhusiwi. Lianna mujarrad alaqdi, kwa sababu mujarradi wa kufanyika ile aqdi tu, ndoa imetimia. Ala albinti, kwa binti, binti inajulikana keshaolewa, mume wake fulani ndo kaja kuoa. Kikipatikana kitu hicho, aqdi ikitimia, yahrumul um, mama anakuwa keshaharamika, huwezi tena kwenda kumuoa mama, hata kama binti yake usipofanya naye tendo la ndoa. Warabaibukum allati fi hujurikum, pia mnaharamishiwa watoto wenu wa kambo. Rabaib ni mwana wa kambo. Kwa hiyo ulioa mke mjane ukamkuta ana mtoto kazaa kwa mume mwingine, kwa hiyo mtoto wake mkeo anakuwa ni rabiba wako, mtoto wako wa kambo. Kwa hiyo anakuwa ni haramu mtoto wa mkeo, allati, watoto wanawake ambao Fi hujurikum, wako kwenye himaya zenu, kwenye malezi yenu. Ukeshakaa na mama yake, huyu binti pia anakuwa wewe ni baba yako. Akija kwa mama yake anakuta mama yake yuko chini ya himaya yako na yeye yuko chini ya himaya yako binti. Ai, maana yake banatu azwajikum, mmeharamishiwa kuoa mabinti wa wake zenu, allati, mabinti ambao mabinti wa wake zenu, allati, mabinti ambao rabaitumuhunna, nyinyi ndo mnakuwa walezi wao. Ukimwangalia mama yake obviously na mtoto ndo unamuangalia. Kama unampenda mama yake, haitokuwa kwako wewe ni furaha shida ya mtoto huyu ukaja kulalamika kwa mama yake, na wewe ndo ulommiliki mama yake, isikulazimu kuitatua. Huwezi kumtimua, toka toka toka, hainihusu mie shida yako. Aa, si utu. Kwa hiyo huyu ni mtoto wako wa kambu, kazaliwa na mkeo ambaye umemuoa kwa ridhaa na mapenzi, unakaa naye. Wa dhikru lhijri, na kutajwa hapa fi hujurikum, laisa lilqaidi, sio kwamba ni lazima hii ndo ila au sababu kwamba lazima mtoto wenyewe iwe umemlea pale kwako. Aa, hata kama anakaa mbali pale hajaja wala hujamuona, lakini huyu mke wangu ana watoto pahala, watoto hao ni watoto wako pia. Kwa hiyo kutajwa kwamba mnaowalea si lazima wawe wawepo pale nyumbani. Wa innama huwa lilghalib, imetajwa hivyo fi hujurikum kwa sababu ndo aghlabu watoto na mama yao huwa hawakai siku nyingi, wanakuja au watakuwa shida yao wanamuelezea mama, na wewe kwa sababu ndiye uliyemmiliki mama, shida za watoto wake na zake mwenyewe zitakulazimu. Kwa hiyo aghlabu watoto wa mama itakuwa unawalea wewe madam mama yao unaye. Lianna alghalib, kwa sababu aghlabu annaha takunu maa ummiha, binti mara nyingi huwa yuko pamoja na mama yake. Wayatawalla zauju, na mume aliyemuoa huyu mama ndiye anayekuwa anatawalia tarbiyata, malezi ya mke na watoto wake. Wa hadha bilijmai, ijmaa ya wanawachuoni imeamua hivyo au imesema hivyo, imekubaliana hivyo. Kama umeoa mke ana watoto, umejikomit kumkubali yeye na chake ukikubali. Kama utakuja kusema ninakuoa wewe hapa sitaki mtoto, wewe utakuwa ni Muislamu wa ajabu kweli kweli, unatengeneza tatizo kubwa mno. Naam, kwa hiyo na huyu naye rabaibu wa rabaibukum, watoto wenu wa kambu, lati fi hujurikum, ambao wako chini ya malezi na uangalizi wenu, min nisaikum, watoto waliotokana na wake zenu, allati dakhaltum bihinna, lakini ni wale wake ambao mumeshaingiliana nao. Kule kwa mke, mama mkwe, umeambiwa mwanawe hata kama hujaingiliana naye mama yake keshakuwa haramu. Lakini huyu binti wa mkeo, kama umeoa, ndoa imetimia, lakini pasipatikane dukhuli, ukaghairi, ukavunja hiyo ndoa, una haki ya kwenda kuposa mtoto wake ukamuoa. Sharti hapa imewekwa mtoto ambaye mama yake umeshamuingilia, mtoto automatically anakuwa ni mwanao, ni haramu kwako kumuoa. Lakini hapa Allah ameweka hii sharti, min nisaikum allati, watoto wa kambu waliozaliwa na wake zenu ambao dakhaltum bihinna, mmeshafanya nao dukhuli. Fa in lam takunu dakhaltum bihinna, ikiwa hawa mama zao hamkuwahi kuwaingilia, fala junaha alaikum, kwa watoto wao itakuwa sio kosa kwenda kuoa. Kama ukighairi kwa mama, usije ukamkunjua bwana nguo zake, basi unaweza ukenda ukaoa mtoto, lakini usifosi, wakikukubalia wenyewe, maana ndio ustaarabu. Unaenda kuposa, wakisema hatutaki, we geuza, piga U-turn, tafuta kwengine.
Fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum, ikiwa mama zao hamkuwahi kufanya nao dukhuli, hakutakuwa na kosa kwenu kuwaoa watoto wao. Adukhulu huna, dukhuli hapa maana yake kinayatun, ni neno la kinaya, anil jimai, linamaanishwa jimai. Kama tendo la ndoa kwa mama yake halikuwahi kufanyika, unaweza ukenda ukaoa mtoto. Yani maana yake min nisaikum allati adkhaltumuhunna asitra, watoto wa kambu wa wake zenu ambao mumeshaingia nao faragha, mkafanya yale wanayofanya mke na mume. Likishafanyika hili, wanawake kama hawa kama wana watoto, watoto wao wamekuwa kwenu ni haramu. Qalahu Ibnu Abbas, maneno hayo amesema Ibnu Abbas. Fa in lam takunu ayuha almu'minuna, itakapokuwa enyi waumini, kad dakhaltum bi ummahatihinna, mmeingiliana na mama zao, watoto hawa inakuwa ni haramu kwenu. Wafaraktumuhunna, baada ya kufanya nao tendo la ndoa au kuingiliana nao mkafarikiana nao, inakuwa hawafai kuoa. Lakini illam takunu ayuha almu'minuna dakhaltum bihinna, enyi waumini, hawa mama zao mlipowaoa, ikiwa hamkufanya nao tendo la ndoa, wafaraktumuhunna, mukafarikiana nao kwa kuvunja ndoa, fala junaha alaikum, hakutakuwa na kosa kwenu, fi nikahi bihin, fi nikahi banatihinna, kwenda kuoa mabinti zao. Kama uliposa ukaoa halafu ukaacha, ukaona kuna binti wa huyu uliyemwacha ambaye hukuingiliana naye, sharia inakuruhusu, sio kosa kwenda kumuoa binti kama huyu. Aya inaendelea kutaja wanawake walio haramu, ambao hawa ni kwa sababu ya musahara. Wa halailu abnaikum, pia munaharamishiwa kuwaoa wanawake walioachwa na watoto wenu wa kiume. Halila tubni ni mkweo aliyekuwa mke wa mwanao wa kiume, alafu mwanao yamemshinda kaacha. Kwa hiyo huyu anakuwa ni mwanao, bado huwezi kumuoa mwanamke ambaye alilala na mwanao alafu wakaachana. Wa halailu abnaikum, pia si halali kwenu kuoa wajane wa watoto wenu wa kiume. Alladhina min aslabikum, watoto wa kiume ambao mmezaa wenyewe. Mwanao umezaa kaacha mke, huwezi mke huyo wewe kwenda kumuoa. Yani wa hurrima alaikum nikaha zaujati abnaikum, na munaharamishiwa enyi wanaume kuwaoa wake wa watoto wenu wa kiume. Alladhina, watoto wa kiume ambao waladtumuhunna min aslabikum, mumewazaa kwa kupitia migongo yenu, yani mwanao umemzaa mwenyewe. Japo kuna wengine wana Kiswahili kigumu husema wanaume hawazai, kazaliwa na mamake huyu, lakini wewe ilikuwa ndo sababu ya huyo mama yake kumzaa mtoto huyu, katoka mgongoni kwako akachanganyika mbegu ya mgongoni kwako na mbegu iliyotoka kwenye mbavu za mama yake, ndo ikakaa kwenye rahim, akapatikana mtoto anaitwa kwa jina lako. Mtoto kama huyu mke wake wewe inakuwa ni mahrimu yako. Bikhilafi man tabannaitumuhunna, kuainishwa kwamba mtoto wako ambaye katoka mgongoni mwako inatofautishwa na mtoto ambaye hatoki mgongoni mwako, kama ile tabia ya tabani iliyokuwepo wakati wa nyuma kabla ya kupigwa marufuku. Tabani ni kwamba wewe una mtoto, inawezekana umemwokota tu. Siku hizi watu huchukua mimba lakini hawataki watoto, wanawatupa. Ukakichukua tangu kichanga ukakilea, kwa sababu babake humjui, mamake humjui, ukamwita kwa jina lako, watu wote wakajua huyu mtoto wa fulani. Sasa huyu si mtoto wako kwa sababu hatoki kwenye mgongo wako.
Na ni kosa kumnasibisha na jina lako. Imefahamika hiyo eh? Lakini mtoto anayetokana na wewe akiacha mke, mke wake huwezi kuoa. Huyu mtoto wa kujengea tu jina, huyu unaweza ukaoa mjane wake. Falakum nikahu halailuhum, hawa ambao ni wanenu wa kupanga tu, sio mliozaa, mnaweza watoto wao wake zao wakiwaacha kuoa. Watoto wenu wa kupanga, sio mliozaa, hawa mnaweza wajane wao kuwaoa. Lakini watoto wenu mliozaa wanaotoka na migongo yenu, hawa ndo walioharamishwa wajane wao au watalaka wao nyinyi kuwaoa. Jengine katika yaliyoharamishwa kwenye kuoa, wa an tajma'u baina al-ukhtaini, mnaharamishiwa pia kuchanganya madada wawili kwenye ndoa moja, kwenye mitala moja. Umeoa mdogo mtu, alafu ukasema nitamchukua na yule dada yake maskini, naona watu hawaji hata kupiga hodi. Kwa hiyo mkubwa na mdogo ukawa nao pamoja, hii hairuhusiwi. Isipokuwa huko nyuma wakati wa ujahilia watu walikuwa wanafanya, na ndio maana Allah akahitimisha kwa kusema illa ma qad salafa, isipokuwa Allah atasamehe hayo yaliyokushapita huko nyuma. Kwa hiyo mpaka aya zinashuka, kama kuna mtu wanao wawili, mtu na ndugu yake kwenye mitala, basi atakaa nao na pengine wote keshazaa nao watoto. Lakini baada ya hapo imeharamishwa kuwachanganya madada wawili kwenye ndoa wakati mmoja. Wa antajma'u baina al-ukhtaini illa ma qad salafa. Kwa hiyo kilichozuia hapa ni kwamba unaye dada, huwezi kwenda kuchukua na mdogo wake au mkubwa wake, labda iwe pamepita faradhi ya Allah, kafa mmoja, unaweza kwenda kuoa mwingine, au umemwacha na bado umekaa na wazee vizuri, wameridhika na wewe, wanaweza wakenda wakakupa mwingine. Yani wahurrima alaikumul jamia, wahurrima alaikumul jam'u, imeharamishwa kwenu kuchanganya, kujumuisha pamoja, baina al-ukhtaini, baina ya ndugu wawili wa kike, ma'an, ukawa nao pamoja wakati mmoja kwenye ndoa, fi nikahi, kwenye ndoa. Illa ma kana minkum fil jahiliya, isipokuwa Allah ameyaachia, ameyapuuzia yale ambayo mlikuwa nayo wakati wa ujahilia na mpaka sasa wengine ndo mnaishi nayo. Faqad afa Allahu anhu, hayo Allah ameshayasamehe. Inna Allaha kana ghafuran rahima, amesamehe Allah kwa sababu ni tabia yake ya kudumu. Hajawacha Allah kuwa ni mwenye kusamehe na hajawacha kuwa ni mwenye rehema kwa waja wake. Kwa leo naona hizo aya mbili zinatosha. Tutafikia hapa, tutakuja kuendelea na aya zifuatazo kwenye darsa ijayo insha Allahu taala. Lakini kama dasturi, nitarudia tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Inna Allaha kana ghafuran rahima, yani ghafuran lima salafa, Allah anasamehe yaliyopita. Rahiman bil ibadi, Allah siku zote ni mwenye rehema kwa waja wake, anawarehemu, anawapendelea mafanikio. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tuanza kusoma kwa jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Wala tankihu ma nakaha abaukum, wala musioe wanawake waliokushaolewa na baba zenu, mina nisai, katika wanawake, illa ma qad salafa, ila hayo ambayo mmeshafanya kabla ya kauli hii kuja. Innahu, kitendo hicho cha mtu kuoa aliyeolewa na baba yake, innahu kana fahishatan, hili linakuwa ni jambo chafu, tabia chafu. Wa maqtan, na ni chukizo kubwa mbele ya Allah. Wasaa sabila, na ni njia mbaya watu kupita. Hii si njia nzuri, sio mwendo wa ustaarabu katika maisha ya wanadamu. Hurrimat alaikum, imeharamishwa kwenu, ummahatukum, mama zenu, Huwezi kumuoa mama. Wa banatukum, na imeharamishwa kwenu mabinti zenu, huwezi binti yako kuoa. Wa akhawatukum, na dada zenu, huwezi kuoa dada yako. Wa ammatukum, na shangazi zenu, huruhusiwi kumuoa shangazi. Wa khalatukum, na makhalo zenu, mama wadogo, ndugu zao mama, haifai kuoa. Wa banatul akhi, pia hamruhusiwi kuoa mabinti wa kaka. Wa banatul ukhti, au mabinti wa dada, hawaruhusiwi wewe uoe. Wa ummahatukum allati arda'anakum, mmeharamishiwa pia mama zenu waliokunyonyesheni, mama wenu kwa kunyonya. Wa akhawatukum min arradaa, na pia dada zenu ambao mmenyonya pamoja, mmenyonya ziwa moja, tayari pameshakuwa na undugu kati yako na huyo. Wa ummahatu nisaikum, pia ni haramu nyinyi kuoa mama wa wake zenu, wakwe zenu, yani huyo mama mkwe huwezi kumuoa. Wa rabaibukum allati fi hujurikum, na watoto wenu wakambu walio katika malezi yenu, bimaana mama zao munao. Kwa hiyo watoto ambao mama zao munao hamuwezi kuwaoa watoto wao. Warabaibukum, na watoto wenu wakambu, allati fi hujurikum, walio chini ya himaya na malezi yenu, min nisaikum, waliozaliwa na wake zenu, allati, wake ambao dakhaltum bihinna, mumeshafanya nao maingiliano. Fa in lam takunu dakhaltum bihinna, ikiwa mama zao mliwaoa na hamkufanya dukhuli, fala junaha alaikum, hapatakuwa na kosa kwenu kuoa binti zao. Wa halailu abnaikum, pia ni haramu kwenu kuoa watalaka wa watoto wenu wa kiume. Halailu abnaikum, watoto wa kike walioachwa na watoto wenu wa kiume. Alladhina min aslabikum, watoto wa kiume wale ambao mmewazaa kutoka kwenye migongo yenu, sio watoto wa kupanga. Wa an tajma'u baina al-ukhtaini, pia mmeharamishiwa kuchanganya mitala ya madada wawili wakati mmoja. Illa ma qad salafa, isipokuwa hayo yaliyopita huko nyuma, Allah anasamehe. Inna Allaha kana ghafuran rahima, hakika Allah hajawacha kuwa ni mwenye kusamehe na mwenye rehema kwa viumbe wake. Wallahu a'lamu wa ala hadha alqadri aqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa anta al-hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.